Mwili wa aliyekuwa askofu wa jimbo Katoliki la Mbeya, Evarist Chengula, unatarajiwa kuagwa Jumatatu ijayo Dar es Salaam na kuzikwa Novemba 27 mkoani Mbeya. Askofu Chengula amefariki dunia jana asubuhi kutokana na maradhi ya moyo na alikuwa akitibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padri Dr. Charles Kitima, amesema marehemu Askofu Chengula alikuwa na msimamo thabiti wa kukosoa uovu.
Basi alikuwa na matatizo ya moyo. Alikuwa anaenda tu kwa madaktari kama kawaida, mwaka kawaida tu kama kupata matibabu ya kawaida, na alikuwa amemwona daktari wake siku za karibuni. Kwa hiyo alijua tu kwamba labda ni uchovu wa kawaida na hivi, lakini ilipofika Jumapili kwa kweli akawa anajisikia hali sio nzuri. Kwa hiyo ndo akawa anafikiria kuja huku, na basi Jumanne ndio akaja Dar es Salaam kupata matibabu. Kwa kweli alikuwa amefika ameshachoka, na madaktari wakamhudumia vizuri sana ule usiku wa Jumanne, lakini mpaka kufikia usiku hali ikabadilika, na hivi asubuhi saa 3 jana ndio akatuacha. Atazikwa tarehe 27 Jumanne kule Mbeya wiki ijayo mwezi huu wa Novemba, na mwili wake tutauaga rasmi hapa Dar es Salaam Jumatatu.